Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea na tafsiri ya surati Rahman baada ya kupitisha siku mbili bila tafsiri kwa sababu nilikuwa safarini. Kwa hivyo leo tutazisoma hizi aya kuanzia aya 62 la kuanzia aya waliman khafa maqama rabbihi jannatan, nayo ni aya ya 46. Tazisoma alafu tazipitia mbio mbio. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Waliman khafa maqama rabbih jannatan fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban dhawata afnan fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban fihima aynani tajriyan fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban fihima min kulli fakihatin zawjan fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban muttaki'ina ala furushin bata'inuha min istabraq وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان. Naam. Leo darasa yetu kusikiliza hizi aya zikisomwa kwa pamoja, nayo ni darasa pia inshallah, na pia tutapitia mbio mbio, maana kama tulivyoeleza kwa urefu kabla hizi aya, basi kwa kujikumbusha tu tazipitia mbio mbio. Aya ya 46 anasema waliman khafa maqama rabbih jannatan, na yule mwenye kuogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake, na yule mwenye kuogopa pale pahala pa kusimama siku ya siku, siku ya hisabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye kuogopa mbele ya kusimama na utukufu wake Mola, yule tuliye maasi, Mwenyezi Mungu atusamehe inshallah. Lazima aogope mtu mbele ya adhamatullah, utukufu wake, shadidul iqab dhi tawl la ilaha illa hu, huwa sahih ghafir dhanbi wa qabil tawb, Lakini pia shadidi iqab. Sasa ukifikiria ile ghafiri dhambi wa qabil tauba, mwenye kughufiria dhambi na anakubali toba, inatupa raha katika moyo kwamba Mwenyezi Mungu Rahmanur Rahim atatusamehe. Lakini basi ifanyie kazi, ule msamaha huji hivi hivi tu, kuna shuruti zake, au sivyo? Lakini pia shadidi iqab, mkali wa kuadhibu. Sasa ukifikiria hii shadidi iqab, lazima utaogopa mbele kusimamishwa mbele yake, utaogopa pale pahali unaposimamishwa, pale man khafa maqama rabbi jannatan, utaogopa kule kusimama kwenyewe pale pahala kule kusimama mwenyewe, na wewe unamsimamia mbele yake mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Maqam dhul maqam, maqam ya juu kabisa. Wala man khafa maqama rabbi, basi mtu kama huyo mwenye kuogopa anastahili kupewa pepo mbili, jannatan. Tumeshaelezea yote haya, basi tunapita mbio mbio. Waliman khafa maqama rabbihi jannatan fa bi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Na huku kurejea dalili ya kuonesha katika kwamba sura hii, Surat Rahman, huyu mwingi wa rehma subhanahu wa ta'ala anatutajia na kutukumbusha kila neema. Katika kila aya ni neema. Wakati mwingine labda utaona si neema, lakini neema. Yursalu alaykum ashwadhun min nari wa nuhasun fala tantasiran. Alafu tena siku hiyo anachukuliwa nani wale wanaostahili kwenda motoni, fa yawmaidhin la yusalu an dhanbi insu wala jan au yu'rafu almujrimuna bisimahum fayukhadhu bin nawasi wal aqdam, wanajulikana kwa alama zao, watachukuliwa kukamatwa vichwa na miguu, wakavurumishwa katika moto. Mwenyezi Mungu atuepushe na hizi zote neema. Naam, neema ni kumbusho, kuna kumbusho kwamba kuna mambo hayo yanatusubiri, kuna kufanya wewe urudi nyuma na kumtii Mwenyezi Mungu na kumwogopa. Kwa hivyo ikiwa utaogopa haya, basi liman khafa maqama rabbi jannatan, atapata nini? Pepo mbili. Waliman khafa maqama rabbi jannatan fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, basi ni ipi katika neema za Mola wenu, Mola wenu mlezi, Ar-Rabb, al-uluhiyya war-rububiyya, Allah mkali la, lakini hapa Ar-Rabb rububiyya, rabbikuma. Sura hii yote imejaa rehma ndani yake. Kwa hivyo lazima itumike kauli ya Rabb zaidi kuliko Allah. Allah ina kitisho, lakini Rabb ina nini? Mzee, mtoto anapokwenda kwa mzee wake, kwa mamake, kwa babake, anaona raha. Kadhalika unaporudi kwa Mola wako, Allahu waliyu ladhina amanu, ndio mlinzi wako, ndio mpenzi wako, basi wewe jipendekeze kwake, zipatikane ridha baina tarafain, radhiallahu anhum wa radu anhu. Mwenyezi Mungu aridhike na wewe na wewe uridhike naye kwa yale utakayopata. Naam, na sikuona kwa tusiridhike naye subhanahu wa ta'ala. Rabb. Kwa hivyo yote hajasema fa bi ayi ala illahi tukadhibani, ingelikuwa hatari. Bora yeye Rabbi, fa bi ayi alai rabbikuma tukadhibani. Naam, kwa hivyo hapa fa bi ayi ala rabbikuma tukadhibani, mwenye kuogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake atapata pepo mbili, bustani mbili. Tumesema ulaika humul warithuna alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Alirth, nani kule kurithi kwenyewe pepo tunarithi. Kama kuna maelezo ya kwamba kila mtu kaumbiwa na pepo yake na moto wake. Wale wanaostahili kwenda peponi, ule moto wanapewa, wanabadilishana. Wale wenye kustahili kwenda motoni wanachukua pepo zao, wanaingia, wanarithi. Mwenyezi Mungu anakurithisheni Firdaus. Ziko aya si moja si mbili si tatu katika Qur'ani kwamba nini? Kwamba tutarithi. Yaani unaporithi kitu inakuwa mali yako. Na hapo tunajua unaporithi shamba, unaporithi nyumba, unaporithi kasri, unaporithi nini Una vitu vyako vya kumiliki vyote, vyetimiliki vyote unavyo, au sio? Kwa nini? Kwa ajili ya dunia nyepesi. Dunia fani. Kefu huko kuishi milele. Kwa hivyo jannatan, Mwenyezi Mungu atujalie min ahli inshallah. Fa bi ayyi ala rabbikum tukadhiban. Halafu katika hapa nasema nini? Dhawata afnan. Madha kataja bustani na pepo ni bustani, na pepo ni pepo, pepo ni bustani. Maana yake hasa janna ni bustani, lakini imewasfa uliopewa wa pepo yote limetumika ile jina bustani basi. Kwa hivyo janna, mna majumba, makasri, mna starehe za kila aina, mna miti, mna kila kitu. Lakini sasa raha ya nyumba Dhahari ya kasri mtu anayo ndani yake umezungukwa na miti mizuri mizuri na matunda mazuri mazuri, kuliko nyumba tupu ndani ukenda imepigwa plasta, imepigwa zege basi chini, au mchanga tu unakwenda zako mpaka unaingia nyumbani kwako, na yule nyumba yake yote ina nawiri, ina rangi nzuri nzuri, mandhar, harufu nzuri nzuri ya maua, ya matunda, ya kila kitu. Hai zote. Kwa hivyo janna imepewa jina la bustani kwa sababu ya starehe zilizokuwa ndani yake kwa moja kubwa kubwa, lakini si kubwa zaidi. Kubwa zaidi kuna hurun ain, kuna starehe, kuna mapenzi ya Mwenyezi Mungu yako, radhullah, ridwanullah alaikum ni kubwa zaidi. Kwa hivyo an-nadhar ila rabbika al-karim, Allahu akbar, siku hiyo. Kwa hivyo mengi sana makubwa. Kwa hivyo hapa wewe unashughulishwa hapa sasa hivi na hiyo bustani yako unapewa hizo pepo zako mbili. Kwa hivyo ukiita janna pepo, ukiita janna bustani, hujakosea, ni sawa sawa. Sasa katika sifa alizotoa katika hizi pepo nikasema dhawata afnan, bustani zenye matawi yaliyotanda, yaliyojaa matunda na majani yake mazuri, majani yake yanang'ara, yanafurahisha mandhar. Dhawata afnan fabi ayi alai rabbikum tukadhiban. Tayeb, neema zote hizi kwa nini mnamkanusha nyinyi jini na nyinyi insi? Watu wanakanusha. Watu wangapi mulhidun, hawaamini Mungu, maatheist. Anasema kuna Mungu, yuko wapi? Tuoneshe Mungu yuko wapi? Anaamini chungu zima asiyoona, lakini huyo Mungu tu aliyempa neema zote na dalili zote zilizokuwepo hizi hajaona bado. Walikulli shay'in aya tadullu ala anna Allah wahid, anna Allah yaf'alu ma yurid. Ana uwezo mkubwa na ilmu kubwa, anafanya kila kitu anachokitaka. Na subhanahu wa ta'ala huwezi kukuta hata kitu kimoja katika alivyoviumba kitu hicho kitakuwa na makosa ndani yake abadan. Abadan. Soma Surat al-Mulk. Ma tara fi khalqi rahmani min tafawut abadan farji al-basar hal tara min futur. Rejesheni tena na tena, sio mara thumma rji al-basar karratain, na karratain si maana yake mara mbili tu, maratain, karratain yani tena na tena na tena na tena. Sawa, uchunguzi wanachunguza kwa kila zana za equipment walizokuwa nazo za kuchunguza, ikiwa ma telescope, ikiwa ni wanaona mambo ya miujiza mikubwa mikubwa, lakini hawataki kuamini, hawataki kuamini. Kwa hivyo hapa utaona kwamba kauli kama hii dhawata afnan, ndani yake mna matunda yaliyojaa katika nini? Katika fanan. Jamu afnan tumesema ni matawi ya mti. Wengine wakasema fan bimaana nau, afnan anwa, yani aina nazi zote maana sahihi, kwa sababu ukitazama kila aina ya starehe kuna dhawata afnan, ndani yake mna kila anwa arrafahia walfakahia, starehe na vyakula na starehe za kila aina zote zipo nao. Kwa hivyo dhawata afnan tuchukue kama ni kama ilivyokuwa tafsiri nzito zaidi kwamba nini iliyojaa matawi yaliyotanda na matawi ambayo yamejaa matunda na majani yake, na likiwa na kuna maua bado. Allahu akbar! Hizo ndio starehe za peponi, dhawata afnan. Fabi ayi alai rabbikum tukadhiban, ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha? Alafu akaeleza neema nyingine hapa, mandhari ya nini ya uzuri wa bustani hizi, alafu mandhari ya nini na vilivyokuwamo vingine. Fihima, ndani ya hizi jannatane, fihima ainani tajriyan, ndani yake mna nini? Mna ain ni jicho, na ain ni chemchemu, na ain ni jasusi. Ain ni nini? Jasusi. Uyununa, macho yetu, bimaana nini? Wale watu wetu tuliwapeleka kutazama hali ilivyo huko mbele katika eneo la vita au katika nchi nyingine. Kwa hivyo zamani wakitumia neno uyun ni watu wenye kwenda kutafuta habari na kuleta. Ndio lazima uwe macho, lazima uwe macho kama Katika vita au kabla hapijapigana, lazima wako watu jeshi uyun wanaokaa nje ya mipaka na kuhakikisha wasije ghafla maadui wakati, na huko wanaleta habari wanakuwa watu nini wanaokaa wakafunga farasi wao wakawa wanakesha kwa ajili ya kuhakikisha kuna usalama kwa ajili ya watu wetu kujuma. Fadhalika ribat, wale ambao watu waliokaa macho yao wazi kwa ajili ya nini? Kuhakikisha usalama wa watu wao wote. Kwa hivyo wanakuwa nje kwa kukaa kuhakikisha kwamba hakuna hatari yoyote kwa watu na kwa kuleta habari. Kwa hivyo ain bimaana nini? Watu ambao wanaleta habari, informers. Na uyun bimaana chemchemu, yanofurika maji. Kwa hivyo hapa fihima ainani, na chemchemu hizi ugeuka mpaka ikawa mito tena kwa wingi wa maji. Tajriyan, chemchemu mbili zinazopita na kwenda kwa maji, maji yanapokwenda katika mto mkubwa yanaenea sehemu kubwa, na kila ukitazama jicho lako kupiga upeo wa macho yako na maji yanakwenda. Na kama aya nyingine inakuja chini anasema ni fihi mainani nadhakhatan, fihi mainani nadhakhatan, zenye kufurika. Mfuriko kwa eneo dogo tu, lakini unapokwenda kwa eneo kubwa. Kwa hivyo yaliyotajwa katika tajirian wa mufassirin wanasema kwamba ni aina ya maji chemchemu zilizokuwa bora zaidi kuliko min duni majannatan, kama tulivyokuja kuelezea sasa hivi. Tayeb, tuendelee. Halafu kasema nini? Fihima ainani tajriyan, ndani ya pepo hizo zimo nini? Chemchemu mbili zinazopita maji yake, jarayanul ma au jarayan, vinywaji vilivyokuwa humo, ainani tumetajua katika aya nyinginezo. Kuna nini? Wamizaju min tasnim ainan yashrabu biha almuqarrabun, tasnim katika sura Wail Mutaffifin. Kuna kule ainan fiha tusamma salsabila, aina min zanjabil, unaitwa nini aina hiyo? Salsabil. Kuna aina nyingine mathal jannati allati wu'ida almuttaqun katika sura Ahqaf, janna mna anhar na ain, wakati mwingine hutumika kama ni nahar ilipokuwa maji mengi. Anhar nini? Maziwa, maji, asali na ulevi wa peponi, khamr ladhatu lisharibin, na maji na asali, sawa. Kwa hivyo haya ni aina ya vinywaji vya watu wa peponi. Fihi mainani tajriyan fabiayi alai rabbikuma tukadhiban, ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha? Fihima min kulli fakihatin zawjan, fihima, ndani ya bustani hayo, min, kutokana na kulli, kila fakiha. Hadha tufidu alumuma washumula, yani nini? Kwamba hapa vyote kwa jumla na katika kila aina vyote vilivyokuwemo, yani hakuna upungufu wa matunda, vyotimia mabustani ya watu hawa, watu almuhsinun hawa almuhsinin, wenye pepo hizi waliotajiwa, wenye makhafa maqama rabbi jannata. Kitu gani kinachokupeleka ukafahamu kwamba hivi vitu vinatajwa kwa ajili ya muhsinun, wale wanaofanya amali zao kwa ihsan, kwa sababu ile aya waliman khafa maqama rabbih waliman khafa maqama rabbih, mwenye kuogopa kusimamishwa mbele ya adhamatullah katika ardhi iliyokuwa ya kutisha, ardhi al-mahshar, na wakati wenyewe yaumin ka 50,000 sana, siku moja tu ukubwa wake kama miaka 50,000 yetu tunahesabu hapa. Hebu niambie, mtu asiogope huyu mtu huyu, itampelekea sifa hizi kunini? Kumwogopa Allah katika kila hatua, katika kila jambo analofanya. Kwa hivyo atakuwa na maabudu Mola wake kama kwamba anamuona mbele yake. Ile hofu ikiwa ikifika stage kwamba nini, ataqwa wal khashya, khashya ndogo lakini takwa zaidi. Taqwa hii inampeleka mpaka katika daraja ya ihsan, anakuwa muhsin. Huwa muhsin an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu Yarak. Kumwabudu Mwenyezi Mungu kama kwamba unamuona, namuona mbele yangu, wakati humuoni, lakini anakuona. Kwa hivyo kila mara sije nikafanya hichi, Mwenyezi Mungu ananiona, anarudi nyuma. Shetani hakuachi, inakupitikia jambo nifanye hichi, lakini unarudi mbio kwa sababu la. Kwa nini? Kwa sababu man khafa maqama rabbi jannatan. Kwa hivyo sifa hizi zinatajwa hapa kwa ajili ya muhsinun, wale wenye kupata daraja za juu kabisa pepo. Na ndio kwa maana akamalizia hii kabla kuanza min dunihima jannatan, akamalizia hal jazao ihsani illa al-ihsan, jazaa ya wenye kufanya amali zao zote na ibada zao kwa ihsan. Jazao gani zaidi kuliko kufanyiwa ihsan na Mwenyezi Mungu, kupewa pepo na starehe za kila aina, eh? Naam, hadha muqabil hadha, au sio? Hadha al-amal wa hadha al-jazaa. Na Mwenyezi Mungu atakuwa mpungufu zaidi na anatoa biadlihi wa nini wa fadlihi wa ma fawqa fadlihi, anatoa kwa uadilifu, anakupa kila kitu hakudhulumu kila jambo, hata ikiwa mithqala dharra utakiona na utapewa. Halafu kisha baadaye akwambia sasa hivi nakupa kwa fadhila zangu. Fadhila zake alhasana biashri amthaliha, kila hasana kwa ngapi? Kwa 10 ila 700, mpaka inafika hasana moja kwa 700. Inategemea ukubwa wa amali, inategemea na imani yako ya kufanya amali ile, inategemea pia na hofu yako, hata ikabidi ukafanya ile. Kwa hivyo inakwenda daraja, mtu anaweza kupata amali yake moja mara 10, mara 30, mara 100, mara 700 wa zaidi kuliko hapo kathiri. Na dalilu hadithi ya Mtume, kila hasana biashri amthaliha ila 700 ila dhaafin kathira, kwa dhaafu nyingi sana. Hii inaelezea aya mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kama punje katika vishuke 100, kila shuke ina punje saba, chembe saba. Kwa hivyo nini inakuwa 700. Kulli sumbulatin mi'atu habba, wallahu yudha'ifu liman yasha. Sasa hiyo wallahu yudha'ifu liman yasha zaidi ya 700 tena inaingia katika nini? Kwa fawqa alfadl, juu ya fadhila ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa aya hii tunasema nini? Fihima min kulli fakihatin zawjan, sawa. Fihima, katika bustani haya, katika kulli fakiha, kila tunda. Ina maana kwamba kulli hapa bi maana kwamba matunda yote yamo, huna tunda la kufikiria usilipate, bali mwingine hata huyajui na kwani hujui fiha ma ainu ra'at wala udhun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, la aliona jicho wala kusikia katika kwa sikio lake wala hata hajampitikia kwamba itakuwa kitu kama hicho. Naam, kwa hivyo min kulli fakihatin zawjan, na namna mbili. Fa bi ayi alai rabbikuma tukadhiban, basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayokanusha? Muttakiina ala furushin batainuha min istabraq. Muttakiina, wao wameegemea, ala furushin, katika matandiko, batainuha, lining zake, bitana yake. Sisi tunatia hashu na bitana, tunajaza jaza vitu Leo utakwenda kununua makochi yale, vitambaa vyake juu vinang'ara, pasua tuangoja yaanze kupasuka, utazame takataka ziko ndani maspanji mabovu mabovu, uchafu, mapande mapande ya sijui kitu gani ametoa ndani, au sio bwana? Si ndio tunafanya madha bitana lining yuko ndani hakionekani pote mbali, au sio? Lakini kama wengine Waarabu wanasema min jua Allah Allah, min barra Allah Allah, min jua ya'lamu Allah. Nje Allah uzuri, ndani Allah peke yake kujua siri zilizo ndani. Peponi la peponi nini? Batainuha min istabraq. Na istabraq ni aina ya hariri nzito, Batainuha, batain bimaana batn ni tumbo, sio? Na vile kwa tumbo ndio havionekani, sio? Iko ndani, sio? Kwa hivyo imetumika bitana. Hata bitana ni wale watu wanaitwa nini? Bitana, anasema na bitana sayia, ndio kwa maana anatasarrafu hivi. Huyu bwana watu waliomzunguka ndio wanamharibu. Kampuni hii yeye bosi, lakini amali zake kidogo mkali, mwana mfanyia hivi na hivi nini, Watu wake waliozunguka bitana yake, anasema Arabu watu bitana, yani kitu kilichoko ndani, lakini hasa asli yani batn, tumbo. Kwa hiyo batainuha, bitana ya bimani lining inayotoka ndani ya kitu chochote. Sasa hapa ndani hali min istabraq. Istabraq ni aina ya hariri, hariri iliyo nzito. Kuna hariri inatumika katika Qur'an na istabraq, yani unapohitajia kitambaa kizito, unapohitajia hariri, ukitaka kitambaa chepesi, hariri nyepesi na hariri nzito, istabraq. Na kauli Farisi kutoka Farisi, Faris, lugha Farisia, lakini kwa kuwa Arabu wananunua sana vitu hivi na kwa imetumika kila lugha, kama tulivyosema siku zote, lugha yote huchanganyika maneno chungu zima lugha ya kigeni, ikawa yale maneno ni sehemu ya lugha. Kwa hivyo huitwa Kiswahili. Hakuna mtu anakuambia baisikeli si Kiswahili, eh? Kiswahili au si Kiswahili baisikeli, eh? Labda kusema bicycle, lete bicycle yangu hapo neno umetia Kiingereza sio? Lakini kwa Kiswahili lete baisikeli hiyo, lete mkweche wangu basikeli, au sio? Gari, lakini car, au sio? Treni, lakini treni. Ndege ndio jambo, lakini pia tunasema zamani, sasa aeroplane hiyo inakuja, hatuiti ndege kwa sababu ndege sasa mtu anafikiri ndege inaruka. Lazima ipe ile ndege kwamba mtu kaweza kutengeneza jambo kizuri kinaruka juu, kina shape nzuri, hicho kwa aeroplane. Lakini ile aeroplane napita nataka kutumia Kizungu, Kiswahili aeroplane, au sio? Alafu tena tukasema bwana kwetu haifanyi Kiswahili hasa ni ndege tu. Sasa kwa hivyo neno lolote wamewafikiana maulama kwamba neno likitumika kutoka lugha nyingine likaingia katika lugha yote, basi ile ikawa ni kitu chenye sahal mutadawil, yani inakwenda katika midomo ya watu, inatumika kama yote kitaja, najua ni Kiswahili. Kwa hivyo ishakuwa part of the language, sehemu ya lugha. Kwa hivyo watu wanasema kwamba hii Qur'an arabia, Qur'an ni kwa lugha ya Kiarabu. Mbona kuna maneno ya Kifarisi ndani yake? Taibu, kuna ubaya gani kwa maneno ya? Kwani maneno haya walikuwa watumia Waarabu wakati uliposhuka Qur'an? Wakitumia. Leo mtu akwambia hebu tazama baskeli yangu ile pale. Sasa leo chote Kiingereza, nipe lako wewe unajua umeunda baskeli utakuwa na neno lako. Huna. Sio. Kwa hivyo lazima utumie lile lakini uligeuze liwe la Kiswahili. Lazima. Kwa hivyo lugha yote ilipokuja neno, kwa hivyo istabraq katika Farisi, istabraq bana hariri nzito, lakini kwa sababu walikuwa wananua na ukitajwa bwana lete istabraq, anajua sio hariri nyepesi. Na halafu itumike vile vile, uipe heshima yule aliyetengeneza kule akakuzia. Tumia neno lao pia wanatumia wenyewe kuliko kunini kuvumbua neno jingine ukaliita kwa jina lake. Kwa hivyo naam, mutakina ala furushin batainuha min istabraq. Halafu akasema wajanna jannataini dan, na matunda ya bustani hizo mbili jannataini dan, dunu adna dan dunia, samaa dunia, mbingu ya nini? Ya duniani, sio? Lakini maana yake samaa dunia, mbingu ya chini, mbingu ya nini? Ya chini. Samaa, mbingu ya mwanzo inaitwa nini? Samaa dunia. Waqad zayyana samaa dunia bimasabih, tumeipamba mbingu ya hii ya duniani kwa nini? Taa. Na taa nakusudia nini hapa? Ni nyota, sio? Kwa hivyo dunia haijaitwa dunia ila kwa sababu ya nini? Iko chini, samaa dunia. Na hii dunia haijaitwa dunia ila kwa sababu nini? Si chochote si lolote mbele ya akhira. Maisha hapa laibun wa lahun wa tafakhurun fil mchezo, mzaha, amusement, play, amusement na tafakhar, minna hichi minna hichi, na kujinasibisha mimi kabila yangu hivi na kabila. Maisha yote ya udanganyifu tu huu. Maisha nini? Ya udanganyifu. Kwa hivyo kwa maana ikaitwa binisbati alhaya, haya dunia ni haya almutadania ya chini. Na kwa maana aya ilipokuja katika sura Al-Imran, zuyina linnasi hubbu shawati min an-nisa wal-banina wal-qanatir al-muqantarati min adh-dhahabi wal-fidda wal-khayl al-musawwama wal-an'am wal-harth. Mambo yote yaliyotajwa hapa, haya yote ni starehe, dhalika matau alhayati dunia. Haya hizi ni starehe za nini?
Za maisha ya duniani, maisha madogo. Wa inna dara al-akhirah la hiya al-hayawan, nyumba ya akhira, pepo ya akhira huko hayawan, sio hayawan mnyama, hayawan alhaya. Ukitia an katika neno ukalisifu, unakuwa sifa yake uibaligh katika sifa kuisifu. Alhayawan ni maisha ya bora hasa, ndio maisha hasa ya kuishi ya milele, maisha ya starehe kila aina. Hakuna kwenda choni, hakuna kuna nini, hakuna kutoka jasho, hakuna chochote. Starehe hizo unazipata duniani. Kwa maana hii ya udanganyifu tu, mataa alghurur tu hapa kudanganya. Kwa hivyo ukitizama adunia maana nini? Kitu kiko cha chini kabisa, kitu cha chini kabisa. Kwa hivyo pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, zuina linnasi hubu shahawat, au sio? Alafu baadaye akasema nini? Zote alizozitaja hapo nini? Wanawake, watoto, mali, dhahabu wal fidda, mafarasi walo well trained, wazuri wazuri, na wanyama na mashamba yote, ala dhalika mataul hayati ad-dunya. Haya ni maisha ya nini? Ya hali ya chini kabisa. Ukitaka maana dunia sasa, ad-dunu bi maana chini, al-ulu juu, subhana rabbil a'la, al-ulu al-al juu, ulu kinyume chake ad-dunu adna, chini kabisa. Dhalika mata'u, hizo ni starehe za hayati, maisha ya chini kabisa ukilinganisha na maisha hasa hayati dunia. Wallahu indahu husnul ma'ab. Zama anavyo connect aya hii katika Surat Al-Imran aya 14, halafu anakuambia tunataka kujua maisha mazuri, qul au nabiukum bi khairin min dhalikum, hayo mambo sita nilokutajieni nikwambia ilikuwa bora zaidi kuliko hayo. Akayafanya yale hayati dunia maisha ya chini kabisa. Qul unabbiukum bi khairin min dhalikum lilladhina ittaqaw, tazama liman khafa maqama rabbih, lilladhina ittaqaw, kwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu, inda rabbihim, kwa Mola wao. Allahu akbar, rububia ar-rabb, hajasema inda Allah hapa. Mwenyezi Mungu katumia neno inda rabbihim, anataka kuwapa nini? Kuwafurahisha waumini wenye kumcha yeye. Basi mimi nitakuwa kwenu Rabb, kwa wengine nitakuwa Allah al-Muntaqim, kwa wengine nitakuwa nini? Al-Qahir fawqa ibadi. Inna rabbaka inna batsha rabbika la shadid, sio? Lakini huwa arham rahim, kama alivyosema ghafir dhanb wa qabil at-tawba, anasamehe dhambi na kubali tauba, lakini shadid al-iqab. Kwa hivyo qul au nabiyukum bi khairin min dhalikum lilladhina ittaqaw inda rabbihim jannat. Hii ndio nini ukitizama ile hayati dunia, lakini hii ndio haya maisha hasa. Jannat tajri min tahtiha anhar khalidina fiha, wa milele, wa azwajun mutahhara, wake waliotakaswa na kusafishwa kabisa. Halaki yote juu yote hayo, ridwanu min Allah, sisahau jamani, ridwan, radhi zake Mola juu yako si dogo, ile kubwa. Basi mimi nataka radhi zako tu. Mtu mtiifu kwa bwana wake, kwa sababu bwana anamdekeza na kumpa kile anachokitaka, kamfanya kama mwanawe, lakini mfanya kazi wake. Mtu huyu hafanyi kazi kwa ikhlas kweli? Kwa yale anayopata mema, atafanya kazi kwa ikhlas, kwa sababu yeye hajamfanya kama ni mtumwa ama kama ni mfanyakazi, akafanya kama ni mwanawe, anampa anachokitaka, bali halafikiria anachopewa. Walillahi almathalu al'a, kwa Mwenyezi Mungu mfano mkubwa wa kupigiwa. Kwa hivyo waridhwanu min Allah, Mwenyezi Mungu anakupeni nini? Radhi zake, wallahu basirun bil. Kwa hivyo tukitazama hapa tunasema nini? Min kulli muttakiina ala furushin batainuha min istabraq, matandiko haya bitana yake ni hariri nzito. Wajana aljannataini dan, na matunda ya bustani hizo yapo karibu. Basi fabi ayi alai rabbikum tukadhiban, ipi katika neema za Mola wenu enyi jinsi wal insi? Mola wenu mlezi amekupeni neema zote hizo, kwani mnakanusha? Ipi mnayokanusha? Fihima, alafu kaondoka katika fihima akaingia katika kilima fihinna. Wa fihinna si sasa na fihima. Fihima unazungumza ndani ya mabustani mawili, sasa hivi zishakuwa fihinna bustani nyingi, jamu taanish, jamu taanish inaingia katika nini? Kwamba kwa kila moja bustani mawili, bustani mawili, na ndani ya bustani ya mawili mabustani ndani yake.
Wote wanaoingia peponi sasa kwa fihima wala fihinna. Unaona hapo kabadilisha uslub Allah subhanahu wa ta'ala kuonesha kwamba la, msifikirie fihima ndio hizo mbili mbili, fihinna pia, fihinna tena kuonesha kwamba sasa hivi imetajwa kwa wingi kwa sababu na qasiratu tarf pia watakuwa kwa wingi pia. Qasiratu tarf tumeelezea kwa urefu kwamba wale macho yao hayatazami nje, hayana macho ya kuchupa na kutazama vizuri viko wapi vingine, kwa sababu mbele yao vinatosha. Waume zao watakaokuwa nao basi wao macho yao mafupi watazame ila waume zao, au kasiratu zao inaweza kwamba uzuri wao, miguu yao, uso wao, subhana, maumbile yote kwa jumla, hurun ain hawa yanamfanya wale mabwana wao hawatizami pengine kwa ule uzuri. Kasiratu tarf, wenye kusababisha watu wana tarf pembeni, hizi tarf hizi pembeni, hizi kona. Kwa hiyo kasiri kwa kasiri mafupi, lakini haziendi zikatazama mpaka like 180 degrees kukulia, kuna nini? Naona kuna kitu kwa dirishani, nikigeuka hivi ndio nitaona uzuri. Kwanza inakupa ishara ile tarf kwamba kuna kitu. Ukishaona au unaweza kuona, alafu baadaye ndio unageuka kutazama uzuri. Kwa hivyo hii tarf hii ikiwa utaziba hapa, unaona mbele yako tu, hakuna mwingine, huyo basi wangu ndio ninayemtaka, na yeye haoni popote mwingine, huyo ndio huraini wangu. Hii ndio maana kasrat tarf. Mefahamika fikiri nzuri. Fihinna qasiratu tarfi lam yatmithhunna. At-tamth tumeelezea kabla, lakini kwa faida nyinyi mlikuwa hapo kwamba tamth bimaana ile bikra anapoingiliwa kwa mara mwanzo ile damu kutoka, kutoka kwa damu ndio tamth. Na kama tulivyosema, Qur'ani imetumia maneno mazuri mazuri katika masala kuonesha yote katika halali, lakini njoo leo katika haramu inatumika zina, inatumika chungu zima. Lakini Qur'an nini? La mastu wala masusa fakhashahu waqad afdha ba'dhukum ala ba'd. Hizi ni ibarati zilizotumia katika Qur'ani, yote ina maana nzuri kabisa na baraa ndani yake, yani haina kitu cha ukauliza kwa nini neno hili katumia Allah, kwa sababu ule utamu wake. Nisaukum harthun lakum, wake zenu ni matunda yenu. Fa'tu harthakum anna shi'tum, yajieni yaendeni yaingilieni harthakum, mashamba yenu mpendavyo, au sio? Staili yoyote. Sasa hii harth maana ni shamba lenye kutoa mazao. Kwa hivyo wake zenu ni matunda ni mashamba yenu penye kutoa mazao, sio penye uchafu. Kwa hivyo haya ndio watu wanafahamisha. Tazama lugha Qur'ani ilivyokuwa nzuri. Kwa hivyo hapa unapotumia fina qasirat tarf ile zitakavyo. Mimi nimetoa tafsiri hizi kidogo. Qasirat tarf lam yatmithunna, hajagusa yoyote, la ins wala jan. Lam yatmithunna insun wa qablahum, kabla hapo wala jan. Safi kabisa. Unaletewa abkara uruban atraba, fajalnahunna abkara fikra, lam yatmithunna insun qablahum wala jan, la ins wala jini. Dalili ya kuonyesha kwamba jini pia watakuwa na pepo zao, wale wenye kutii watakuwa na pepo zao. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, kaannahunna liyaqut wal marjan, mfano wake kama ni yaquti na marjan. Ilikuwa tusome kidogo hiyo min duni majannatan, lakini tena kwa wakati unatosha kwa hiyo tulisoma wakati mshoko mrefu. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.